Ninawapongeza waandaaji kwa kumwalika Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ili kushuhudia tukio hili la leo. Lakini naomba niwafikishie salamu zake Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge, naibu waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, anawasalimu sana. Mheshimiwa Waziri alipenda kushiriki nanyi katika tukio hili na la kihistoria, lakini kutokana na majukumu mengine ya kikazi ambapo amenituma kumwakilisha, hivyo pokeeni salamu, kwani yeye yuko pamoja nanyi na sisi taarifa zote na mafanikio makubwa yote yatakayopatikana hapa tutamwasilishia. Ndugu zangu, ninawashukuru viongozi wa mashirika haya mawili ya posta, Shirika la Posta Tanzania na Shirika la Posta Kenya. Posta Master Mkuu ndugu Marcus Mbodo pamoja na Posta Master Mkuu Dani Kagwe, kwanza kwa maono haya ya kuweza kurahisisha namna ya kutoa huduma na kuhudumia wananchi kwa haraka na kwa unafuu na kuepuka mlolongo wa huduma uliokuwepo hapo awali. Na pili, kwa kuyatekeleza maono haya, hii ndio maana tupo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa ushirikiano huu wa kibiashara za kuvuka mipaka hapa Namanga. Kiza, kama alivyosema ndugu yangu Bishop Mpoto, mzigo unatoka Kisumu unaenda Sirari, lakini ili ufike Sirari ni lazima kwanza ufike Nairobi, uwe registered, utoke Nairobi uende Dar es Salaam uwe registered, alafu usafiri kwenda Mwanza, Mwanza baadaye ufike Musoma, baadaye Sirari. Sasa kinachofanyika hapa ni nini? Kinachofanyika leo hapa ni kuondoa muda au kupunguza muda ambapo mteja angefikiwa na mzigo wake. Lakini kingine kinachofanyika ni gharama ya usafirishaji inaenda kupungua. Lakini kutokana na kuanzisha vituo hivi katika mipaka, maana yake hapo kuna fursa zingine za ajira zinaenda kuongezeka kwa Watanzania. Na sasa Posta mmeamua kuhakikisha kwamba ajira hizo zinatengenezwa, kwa sababu kupitia vituo vyote hivi maana yake kwamba ni harufu nzuri ya ajira inayokuja huko mbeleni. Ni kweli usiopingika kuwa usumbufu uliokuwepo awali ulikuwa mkubwa sana. Mathalani, barua ama kifurushi kilichokuwa kinatoka hapa Namanga upande wa Tanzania kwenda Kenya kililazimika kurudi nyuma kama ni upande wa Tanzania, maana yake kinaelekea Arusha kisha kwenda Dar es Salaam, halafu kitatokea Dar es Salaam kuelekea Nairobi. Hivyo hivyo na barua au kifurushi kilikuwa kinatoka kilomita chache kutokea hapa Namanga upande wa Kenya kwenda Arusha, kwanza kililazimika kwenda Nairobi kisha kiende Dar es Salaam na baadaye kuletwa Arusha. Ndugu washiriki, hii haikuwa sawa kabisa, kwa sababu barua au kifurushi cha mteja kilikuwa kinachelewa kama Posta Master Mkuu alivyosema, na zaidi kinaleta usumbufu usiokuwa na lazima. Ndugu zangu, mimi binafsi nimefarijika sana kuwa sehemu ya historia hii ambayo leo tunaenda kuitengeneza kati ya Tanzania na Kenya. Ndugu zangu, kwa niaba ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge, waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, nimalizie hotuba yangu kwa kuwashukuru watendaji wakuu wa Shirika la Posta Tanzania TPC na Posta ya Kenya PCK kwa ushirikiano huu. Ninaamini ushirikiano wenu utakuwa endelevu kwa maslahi mapana ya nchi zetu.
Huduma pamoja. Dhana ile ya viwanda inakwenda kujibiwa, imekwenda kujibiwa.